Nukta ya pili. Wakati fulani alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa gerezani, akaletewa mmoja ya wanaye aliyekuwa akimpenda sana. Mfungwa huyo aliyekosa furaha aliumizwa na hali yake mwenyewe na kushindwa kwake kumpa furaha mwanawe. Mtawala aliyekuwa na huruma akamtumia ujumbe kupitia kwa mtu uliosema, hakika mtoto huyu ni wako, lakini ni raia wangu na ni mmoja ya wananchi wangu. Nitamchukua kumpeleka kwenye kasri zuri na kumpa matunzo mazuri huko. Bwana yule alilia sana na kwa uchungu akasema, sitakupatia mwanangu, yeye ndio faraja yangu. Wenzake wakamwambia, huzuni zako hazina maana iwapo wamhurumia mwanao, atakwenda kwenye kasri zuri lililojaa furaha badala ya gereza hili chafu na lililojaa dhiki. Iwapo waionea uchungu nafsi yako na kutaka manufaa yako binafsi, akibaki hapa atapata mashaka, dhiki na maumivu makubwa kwa manufaa yako ya muda. Lakini akienda huko atakuwa chanzo cha manufaa na faida nyingi kwako, kwa sababu atakuwa sababu ya mtawala kukuonea huruma, na hivyo atakuwa kama mwombezi kwako. Bila shaka siku moja hakimu atataka kukutana nawe, utatolewa gerezani na kupata bahati ya kwenda kwenye kasri hilo kukutana na mwanao, lakini kwa sharti umwamini na kumtii mfalme. Ndugu yangu mpendwa, waumini kama wewe wanapaswa kutafakari mfano huu kwa maana hii pindi watoto wao wanapofariki dunia na kusema, mtoto huyu hana hatia na muumba wake ni mwenye kurehemu. Mtoto huyu hana hatia na muumba wake ni mwenye kurehemu, mwenye ukarimu. Amemchukua kumpeleka kwenye uangalizi na rehema yake kamili badala ya malezi ya huruma yangu yenye mapungufu. Amemtoa katika jela ya dunia hii yenye maumivu na masaibu ya kumpelekea kwenye mabustani ya pepo yake. Furaha iliyoje kwa mtoto huyo! Nani ajuaye angekuwa nani na angefanya nini kama angebaki katika dunia hii? Hivyo siumii, na ninajua kuwa amekuwa mwenye bahati. Ama hakika maumivu yangu ni kwa ajili ya nafsi yangu. Hivyo siumii sana kwamba nimekosa furaha yangu binafsi, kwa maana kama angebaki duniani angekuwa na miaka 10 ya upendo wa mpito uliochanganyika na maumivu. Kisha kama angekuwa mwema na kama angekuwa na uwezo katika masuala ya kidunia, yumkini angenisaidia. Lakini kwa kifo chake amekuwa aina ya mwombezi ambaye atanipatia mamilioni ya miaka ya upendo katika pepo ya milele na furaha ya kudumu. Hakika mtu anayepoteza faida moja yenye shaka ya muda huo na kupata faida elfu za uhakika zilizocheleweshwa halii na kulalama, wala halii kukata tamaa.
Haya, asante sana, nikushukuru sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea kile ambacho mwandishi ameweza kuandika. Lakini kuna kauli ya mwisho ambayo mwandishi ameiandika hapa, ni kinukuu. Anasema, hakika mtu anayepoteza faida moja yenye shaka ya muda huo na kupata faida elfu za uhakika zilizocheleweshwa, halii na kulalama wala halii kwa kukata tamaa. Sheikh Hashim, kauli hii ina maana gani hasa tukizingatia barua hii ya rambirambi kwa kifo cha mtoto?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika nukta ya pili ya barua hii ya rambirambi, mwandishi Sheikh Said Nursi ametumia lugha na kama mfano kama ambavyo amekwisha kutumia katika sehemu nyingine mbalimbali za kitabu hiki. Na mfano huo ni kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ni mfungwa. Huyu mfungwa alikuwa yuko gerezani, na wakati fulani akaletewa mmoja wa wanaye alikuwa akiwapenda sana, lakini mfungwa huyo aliyekosa furaha aliumizwa na hali yake mwenyewe na kushindwa kwake kumpa furaha mwanaye. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ametenganishwa naye, yeye alikuwa gerezani na mtoto wake yuko uraiani. Lakini mtawala aliyekuwa na huruma akamtumia ujumbe yule mfungwa, akamwambia, hakika mtoto huyu ni wako, lakini ni raia wangu na ni mmoja kati ya wananchi wangu.
Hivyo nitamchukua kumpeleka kwenye kasri zuri na kumpa matunzo mazuri huko. Na yule bwana baada ya kupata ule ujumbe alilia sana kwa uchungu, na akamwambia kwamba sitakupatia mwanangu, yeye ndiyo faraja yangu. Lakini wenzake wakamwambia kwamba huzuni zako hazina maana. Yeye alikuwa anahuzunika kwamba mfalme anataka kumchukua mtoto wake na kumpeleka katika kasri lake, aliyakuwa yeye yupo gerezani. Kwa hiyo wenzake walimwambia kwamba iwapo unamhurumia mwanao atakwenda kwenye kasri zuri lililojaa furaha badala ya gereza hili chafu na lililojaa dhiki. Kwamba yeye alikuwa anatamani kwamba ile mwanae aendelee kuwepo naye pale pale gerezani kwa ajili ya kupata furaha ambayo yeye alikuwa anaitaka. Lakini wenzake walimwambia kama kweli anajali furaha ya mtoto wake, basi angemkubalia tu mfalme amchukue yule mtoto kumpeleka katika kasri ambako kuna maisha mazuri kuliko kuendelea kukaa naye pale pale gerezani ambako palikuwa pamejaa dhiki. Ila wale wafungwa wenzake walimsihi na kumwambia kwamba iwapo unaonea uchungu nafsi yako na kutaka manufaa yako binafsi, akibaki hapa atapata mashaka, dhiki na maumivu makubwa kwa manufaa yako ya muda. Kwamba wewe utakuwa unafurahia kwamba mtoto wangu niko naye, lakini upo naye katika mazingira gani? Upo naye katika mazingira ambayo ni ya dhiki, mazingira ya gerezani. Na wenzake waliendelea kumsihi kwamba yule mtoto wake atakapoenda huko, yani katika kasri la mfalme, kitakuwa ni chanzo cha manufaa na faida nyingi kwake yeye. Kwake yeye ni baba wa mtoto ambaye yupo gerezani, kwa sababu atakuwa sababu ya mtawala kumuonea huruma, kwa sababu yuko naye mtoto wake, na bila shaka siku moja atataka kukutana naye, kwa maana kwamba yule mtoto anaweza kawa ni sababu ya mfalme kutaka kuonana na baba wa yule mtoto. Kwa nini? Kwa sababu yuko naye pale, kwa maana kwamba yule mtoto anaweza kawa kama muombezi wa baba yake kwa mfalme, na kwenda katika kasri la mfalme ni kama bahati, ila kuna sharti la yeye kuitwa kwamba lazima amwamini na amtii mfalme. Sasa mfano huu katika mazingira yetu ya kawaida, Said Nursi anatuambia kwamba waumini tunatakiwa tutafakari mfano huu kwa namna hii pindi watoto wetu wanapofariki dunia na kusema mtoto huyu hana hatia na Muumba, na Muumba wake ni mwenye kurehemu na mwenye ukarimu. Ndio huyo Muumba ni kama mfalme, na dunia hii ndio kama tupo katika hili gereza sasa, na sisi ndio kama wafungwa. Kama na kwamba kama tutakuwa tunajali furaha zetu sisi wenyewe, basi tutataka kwamba mfalme ambaye ni Mwenyezi Mungu asichukue watoto wetu tuendelee kukaa nao hapa hapa. Lakini tunakaa nao katika mazingira yapi? Mazingira ambayo yana tabu na shida nyingi. Lakini kama tunajali furaha za watoto wetu, ina maana pindi Mwenyezi Mungu anapoamua kumchukua, ni kana kwamba yule mfalme amemchukua mtoto na kwenda kuishi naye katika kasri nzuri, sehemu ambayo kuna uhakika wa maisha mazuri, kuna uhakika wa yule mtoto kuishi katika mazingira mazuri. Na Said Nursi anaendelea kutusihi kwamba pindi Mwenyezi Mungu anapomchukua mtoto huyo, ni kana kwamba amemtoa katika jela ya dunia hii yenye maumivu na masaibu na kumpeleka kwenye mabustani ya pepo yake. Ni kitu cha kufurahia pia hicho. Na vile vile hatujui kwamba mtoto huyo angekuja kuwa nani, na hiyo furaha ambayo tunakuwa tunaipata ya watoto wetu katika kipindi kile cha utoto huwaga inakaa katika kipindi cha utoto ambacho ni kama miaka 10 tu, lakini baada ya miaka 10 kile kipindi cha utoto kinakuwa kimeisha. Na vile vile hatujui mtoto huyo katika maisha yake ya baadaye atakuja kuwa nani. Kama angekuja kuwa mtu mwema, angekuwa na uwezo wa masuala ya kidunia, yumkini angesaidia, lakini kwa kifo chake amekuwa aina ya mwombezi ambaye atampatia yule mzazi wake mamilioni ya miaka ya upendo katika pepo ya milele na furaha ya kudumu. Kwa hivyo tunarudi katika pointi ile ile kwamba mtu anayepoteza faida moja yenye shaka. Shaka kwa nini? Shaka kwa sababu kwanza, kumkuza huyu mtoto hatuna hakika na kile ambacho kama kweli tunaweza kumkuza huyu mtoto, hilo la kwanza, katika mazingira ya dunia ambayo yana tabu na shida nyingi.
Na vile vile shaka, kwa maana kwamba hatujui huyu mtoto huko mbeleni atakuja kuwa nani. Kwa hiyo mtu anayepoteza faida moja yenye shaka ya namna hiyo ya muda huo na kupata faida elfu za uhakika zilizocheleweshwa, kwa maana kwamba mtoto ameondoka mapema, na mtoto inaonekana kwamba ameondoka mapema, lakini kuna faida ambazo ziko nyuma ya katika kuondoka yule mtoto, lakini faida hizo hazitaweza kuonekana katika kipindi kifupi, itaonekana huko mbeleni katika kipindi kirefu. Kwa hiyo mtu anayepoteza faida moja yenye shaka ya muda huo na kupata faida elfu za uhakika zilizocheleweshwa, halina kulalama wala haliko.